Shalom shalom wapendwa, na wasalimu katika jina la Yesu. Kwa majina naitwa Apostle Gabriel Hassani. Ni mbeba maono wa kanisa la BBHC kwa maana Bethlehem Redom Church. Tuko kwenye shirika la CLC, Christian Life Church. Tuko hapa darajani Kigamboni na ndipo tunapofanyia kazi ya Mungu. Namshukuru Mungu kwa neema aliyonijalia kuweza kuandika kitabu hiki kama tunavyokiona hapo. Kinaandikwa Nguvu ya Utendaji wa Madhabahu, jinsi madhabahu inavyotenda kazi katika maisha ya watu. Na lengo kubwa la kuandika kitabu hiki, maana niliweza kufundisha ili somo baadhi ya maeneo ambayo nilikuwa naenda kuhubiri Injili, lakini nikaja kugundua pia kwamba watu wengi kwenye wokovu wamefungwa kwa sababu watu wanaomba lakini hawapigi hatua, watu wanaomba lakini hakuna mpenyo. Na nikaja kugundua moja ya sababu kubwa inayowatesa watu wengi ni madhabahu. Na hii madhabahu inawatesa watu kwa sababu hawana ufahamu, hawaelewi jinsi gani madhabahu inavyotenda kazi katika maisha yao. Na ndio maana hata kitabu cha Nabii Hosea amesema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo kukosa maarifa inawatesa watu sana. Ndio maana tumeandika hiki kitabu kwa ajili ya kusaidia watu. Lengo kubwa ni kwamba unapokisoma uweze kupata maarifa itakayokuwezesha kuchukua hatua ya kuziharibu zile madhabahu za shetani zinazoharibu hatima yako au kudai hatima yako. Sasa ningeomba kusaidia watu, maana tatizo tunalo Afrika, watu wengi sio tu Afrika, kuna baadhi ya nchi hasa hapa kwetu Tanzania, watu wengi ni wavivu sana kusoma vitabu. Lakini nitakushauri mpendwa mtazamaji na unayenisikia, na kuomba sana uweze kupata kitabu na ukisome, na ukisome sana, kitakusaidia, kitakutoa mahali na kupeleka mahali pengine. Unajua shida kubwa tunayo kwenye wokovu, Wakristo wengi wanajua maisha ni kuyapata kwa urahisi, lakini sivyo, kwa sababu hata ufalme wa mbinguni, Biblia inasema ufalme wa mbinguni unapatikana kwa nguvu na watakaoteka ni wenye nguvu. Vivyo hivyo hata hatima yetu, maisha yetu tuliyokusudiwa na Bwana, hatuwezi kuyapata kwa urahisi. Lazima tutumie, lazima tulipe gharama. Lazima tulipe gharama kwa kujitoa kama dhabihu na kutoa dhabihu itakayoweza kuchochea madhabahu ya Mungu ili tuweze kuishi hatima yetu na lile ambalo tulilokusudiwa na Mungu. Hiki kitabu kina mambo mengi sana ambayo naweza nisieleze yote hapa, lakini utakapokichukua, utakapokipata kitakusaidia zaidi. Kwanza nataka ujue kwamba kuna madhabahu zinazowatesa watu, kwa sababu duniani kote kuna aina mbili ya madhabahu kubwa. Kuna madhabahu ya Mungu aliye hai na madhabahu ya shetani. Na madhabahu ya shetani imegawanyika katika makundi mengi, lakini hapo makundi manne makubwa inayowatesa watu. Mojawapo ambayo inatesa watu sana hata waliookoka ni madhabahu za ukoo au madhabahu za kifamilia. Na hii madhabahu ina nguvu kubwa kwa sababu ina uhalali katika maisha ya watu kupitia damu inayowaunganisha watu kwenye familia au kwenye ukoo. Maana kila mwanadamu, haijalishi ni mtumishi, haijalishi ameokoka hajaokoka, kila mtu alizaliwa kupitia mtu, kwa maana ya damu. Na hii damu ndio inayotuunganisha, na kupitia damu zile spirit za madhabahu ya ukoo zinatembea na zinafanya kazi katika maisha ya watu. Ndio maana tunaposoma Biblia kwenye kitabu cha Maombolezo sura ya 5 mstari wa 7, Biblia inasema babu zetu walitenda maovu na hata wapo tena, lakini sisi tunayachukua yale mateso, yaani sisi tunaishi matokeo. Walioyatenda yale maovu hawapo tena, lakini sisi tunaishi yale matokeo. Ndio maana utagundua kila familia kuna shida inayowatesa wanafamilia wote au wanaokoo wote. Ziko familia ambazo wanateseka na roho ya maskini, ziko familia ambazo wanateseka na roho ya kutokuolewa au kutokuoa, ziko familia ambazo wanateseka na roho ya kutokukaa kwenye ndoa, ziko familia ambazo wanateseka na roho ya kutokuendelea. Wengine hawapigi hatua ya mafanikio, yaani akijaribu kufanya jambo hawezi kusonga mbele. Na ukifuatilia toka mababu zake mpaka kwenye kizazi chake unakuta hili tatizo linaendelea. Lakini pia usisahau, ziko familia wanateseka na magonjwa, magonjwa ya kurithi, magonjwa ya ukoo. Na haya magonjwa ya kurithi yanatokana na madhabahu, kulingana na yale magano waliyofanya wale mababu zetu ambao walikuwa wanatumikia miungu mingine. Kwa hiyo unakuta familia nzima wanakufa na kisukari, familia nzima wanakufa na pressure, familia nzima wanakufa na kansa, maana kuna kansa zingine ni za kimapepo. Nakumbuka kuna mama niliyewahi kumwombea alikuwa na tatizo la kansa, lakini alipokuja Mungu akaniambia Huyu ana kansa la kipepo, tuliomba Mungu akamfungua na akawa na afya njema.
Natanguliza kwa neno la Yesu Kristo. Nimefurahi leo kuzindua hiki kitabu kama mgeni rasmi, na hiki kitabu sio waumini ambao wanakaa kanisani tu, kina ufunuo mkubwa sana juu ya madhabahu. Ukiangalia mchungaji alichoelezea, sio madhabahu ambazo tunaziona, ni madhabahu ambazo zipo hata huko kwenye familia. Alitoa mifano mingi sana kuhusu madhabahu zilizopo katika ngazi ya familia. Kwa hiyo naweza kushirikisha mtu yoyote kuweza kupata kitabu na kuweza kusoma. Maarifa, mahubiri, maarifa na kuja katika maandishi yanaishi zaidi. Kwa hiyo kitabu hiki naomba tu kama Mtanzania anapokiona popote aweze kukinunua na aweze kukisoma kwa umakini, na kina lugha zote tatu. Kwa hiyo najua atapata neno ambalo ataishi nalo. Na dini ilivyo, ukiacha mahubiri tunayoyapata kwa kila kona, mahubiri yaliyomo humu ndani yameshiba juu ya familia zetu na maarifa na juu ya madhabahu. Nawakaribisha sana wapendwa katika kusoma hiki kitabu.